Karibuni tena. Leo nataka niwafundishe mambo ya msingi katika kufanya kazi ya Mungu. Tena kusoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 31, nao inasema: maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu alichagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanya kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Amina, amina. Nataka nikukumbushe kuwa mtu unapojikabidhi kwa Yesu unafanywa kuwa wa pekee, unakuwa unique, haufanani na mtu mwingine yoyote. Unapompokea Kristo unafanywa kuwa mwenye haki na mwenye hekima. Huwezi ukawa na Yesu ndani mwako ukawa mpumbavu. Huwezi ukawa na Yesu ndani yako ukawa mjinga. Sasa mambo ya msingi niliyosema katika kazi ya Mungu, kwanza unatakiwa uwe na utayari, kuwa tayari kufanya kazi ya Mungu. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, unatakiwa kutafuta kujua kusudi la Mungu na kulitekeleza. Unatakiwa ujue, je, Mungu wewe amekuitia nini hapa duniani, kusudi lake wewe, na ulitekeleze hilo. Cha tatu, unatakiwa uwe mnyenyekevu. Unasaidia kujifunza mambo mengi yanayompendeza Mungu. Unyenyekevu, unyenyekee. Cha nne, unatakiwa uwe na hekima. Tuenende kwa hekima. Usiwe tu mtu yule wa ambaye hauna hekima, hapana. Cha tano, unatakiwa uwe na msimamo thabiti na ujasiri. Sio unakuwa unaogopa ogopa. Hata nyumbani kwa mfano, sisi wamama, unakuta mwanao kidogo tu ameumwa, unaogopa kumwombea. Unatakiwa uwe jasiri na msimamo kusema hapa nafanya hivi, nafanya hivi. Pia unatakiwa kumuishi Kristo na kufanya kazi ya Mungu. Unatakiwa muishi Kristo ndani yako, na unatakiwa uwe mbunifu. Ufikirie nibuni kitu gani kitakachofanya ili niweze kuwafundisha watu, ili waweze kujua namna Mungu anavyotenda kazi katika dunia hii. Kama mimi nilivyoamua kufanya hivi. Huu ni ubunifu. Ubunifu wa kuwafundisha watu juu ya neno la Mungu kwa kupitia hii simu yangu. Simu tunazo, tunatumia vitu kwa ajili ya vitu vya kishetani, sio vya Mungu. Kwa nini nisifanye ubunifu? Ndio nilivyoamua mpaka nikafikia hapa katika lengo hili. Kwa hiyo ndio mambo ya msingi katika kutenda na kufanya kazi ya Mungu. Amina.